Hatua tano za kuondoa bikira kwa ufasaha mwanamke asipate maumivu ambaye huwa anayasikia kwa wengine. Jifunze. Kuna hatua tano ambazo unaweza ukazifata kwa ufasaha, hali ambayo unaweza ukatoa bikira kwa mwanamke na asiumie kabisa kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuata hizi hatua kama mwanamke ana bikira ili asiweze kuumia, wala zile kelele za watu ambao wanasema kwamba mwanamke akitolewa bikira anaumia, lakini kama utafuata hizi hatua ni kwamba mwanamke hawezi kuumia. Hatua ya kwanza, hakikisha kwanza mwanamke unamwandaa kwa kumpapasa sehemu mbalimbali zenye kuleta hisia kali, mfano matiti, kitovu, shingo, masikio na kadhalika. Hii itasaidia kutengeneza uteute mwingi kwenye kitumbua. Kumbuka unaweza kutumia dakika 15 mpaka 20 unampapasa. Hii itasaidia kuweza kumsaidia mwanamke kuweza kutengeneza uteute mwingi katika kitumbua chake. Na pia hatua ya pili, nyonya kitumbua kwa kuchezea kisimi kwa ulimi. Kama wewe unaamini kunyonya kitumbua ni uchafu, buruzisha kichwa cha muhogo kwenye kisimi mpaka uhakikishe mwanamke anaanza kujipindapinda kama nyoka. Hii ni hatua ya pili ambayo unatakiwa kuifanya ili uweze kumtengeneza mwanamke aweze kutengeneza uteute katika kitumbua chake na pia awe na hisia zaidi. Na pia hatua ya tatu, paka kilainishi chochote kile, mfano mafuta ya nazi au KY kwenye kitumbua na muhogo wako. Yaani na muhogo wako pia hakikisha unaupaka mafuta ya KY au mafuta ya nazi. Hii itasaidia muhogo kuingia kwenye kitumbua kwa uwepesi sana sana. Kwa hiyo hakikisha katika kitumbua cha mwanamke unapaka kilainishi, na pia katika muhogo wako wewe mwanaume unapaka pia kilainishi hicho hicho ambacho utakuwa umekipaka katika kitumbua cha huyo mwanamke, kwa sababu itasaidia kuingiza muhogo kiurahisi sana. Na pia namba 4, ingiza muhogo ukiwa unasikilizia jinsi ambavyo mwanamke atakapokuwa anaupokea muhogo wako unavyoingia. Ukiona anakatika kiuno ndivyo na wewe unavyoingiza taratibu sana. Hapa majangili wengi ndio hufanya makosa ya kuingiza dudu kana kwamba wamekutana na shimo. Hii ndio sababu ya wanawake waliotolewa bikira na majangili kuwatisha wengine ya kwamba anaumia kutolewa bikira. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hatua ya tatu ni muhimu, ya nne ni muhimu sana kuweza kuifuata, kwa sababu jinsi utakavyokuwa unaingiza ndivyo unavyosikilizia mwanamke jinsi anavyojipinda, ndivyo unavyoingiza taratibu. Itasaidia mwanamke asipate maumivu kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unaingiza taratibu taratibu. Na pia hatua ya tano ni kwamba shtua kwa nguvu kidogo kuingiza muhogo ili upasue kabisa bandage, ila unapokuwa unashtua hakikisha unakuwa unazungusha kiuno ili utamu uwe mkubwa kuliko kabisa maumivu atakachokisikia. Muhogo ukiingia usipampu, mpapase ukiwa unampapasa sehemu zenye hisia kali, ila denda lisikose. Utamu wa denda mimi ndo naujua, lakini mapokeo wasiopenda denda hawajui raha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba unaposhtua kidogo kuingiza muhogo ndani, ni kwamba hakikisha pia baada ya kuingiza muhogo ndani usipampu, ni kwamba anza kumpapasa, mpe denda. Hali hiyo itamfanya mwanamke asiweze kuhisi maumivu ya aina yoyote yale, na pia atapata raha zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji pia ushauri, unaweza kunicheki DM. Kama unahitaji kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, unaweza kunicheki WhatsApp. Kama unahitaji kupata video za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama unahitaji kucheki video, unaweza kunicheki hizo video za kutoa bikira ili uweze.